Okay, ni siku nyingine tena, namshukuru Mungu kwa ajili ya wote tumeweza kuona siku hii ya leo. Sasa tunaendelea tulipoishia jana na tukiwa na practical yetu hii hapa kutoka sample practical kutoka NIT tulivyoifanyia designing hivi. Sasa leo ninaomba nitoe concept ya VTP. Alafu nikishatoa concept ya VTP tukafanye VLAN configurations na inter VLAN. Lakini kuna concept nyingine ambayo tutaiongezea inaitwa HRB. HSRB. Hii ni host standby routing protocol. HRP, sio HRB, routing protocol. Hii inaruhusu kuwa na redundancy device, yaani gateway inakuwa visual. Kwa hiyo hata device hii kwamba kama huyu ndo gateway da switch 1, huyu distribution switch 1 ikizima, wanaweza wakaendelea na huyo hapa, hamna haja ya kuanza kutafutana. Kwa hiyo sasa hizi concept mbili nitaziongezea kisha tutaendelea. So what is VTP? VTP ni Visual Trunking Protocol. Is Visual VLAN Trunking Protocol. This allow to have a centralized management of VLAN creation and pruning. Kwa hapa tunakuwa na centralized VLAN. Nikisema hivyo nitatumia lugha ya namna hiyo, sio ya deeply notes kama zilivyo notes sijui ni nini, lakini nataka uelewe kwamba tukiwa tuna switch hapa, sinasikika vizuri eh? Hello? Hello?
Hello.
Inasikika eh?
Yeah, unasikika.
Okay, asante sana. Ukiwa una switch hapa, ukawa na switch nyingine hapa, ukawa labda na switch nyingine, ukawa na switch, a lot of switch, a lot of switch. Mwisho wa siku hizi switch unaziunganisha. Unaziunganisha. Si ndio? Let us say hata hivi. Sawa eh? Hii ni switch 1, switch 2, switch 3, switch 4 na switch 5. Sawa eh? Switch 1. Sasa unaposema VTP manake ni nini? Manake ni kwamba nitakuwa na server ambaye nitakuwa na create VLAN. Kwa hata kama na network na switch 100 ambazo tayari ziko connected, nikiwa na hello,
Tunakusikia, tunakusikia engineer.
Yes, hello.
Dakika moja, creations and pruning. Lakini leo tutaongeza concept nyingine ya host standby routing protocol. So nimechora mchoro hapa nikasema, so ukiwa na switch 1, switch 2, switch 3, switch 4 na switch 5, VTP ni inakusaidia, maana yake unakuwa na server mmoja afu wengine wanakuwa na client au transparent. Nikiwa namaanisha nini? Maana yake nikitengeneza labda huyu ndo server au wengine wote ni client, labda huyu ni client, huyu ni client, huyu ni client, alafu huyu labda ni transparent. Nachomaanisha ni kwamba the moment nina create VLANs huku, nasema VLAN, huyu transparent, nasema VLAN 10, huyu transparent hatazipata, atapata client, atapata client, atapata client. Kwa hiyo nikitengeneza VLAN 110 hapa zinaenda kwa wote, huku zinajitengeneza automatic. Umeelewana eh? Ndo kazi ya VTP. Kwa hiyo maana yake kama nina switch 100, cha kwanza nikishafanya ile initial setup ya network, nikicreate VLANs Kote kunaenda. Hata nikicreate VLAN nikaname, kwa mfano nimeandika VLAN 10, nikasema hii ni ICT, inaenda kwa wote, yani wote wanakuwa na hii VLAN, wote wanakuwa nayo. Lakini nini cha kufanya sasa ili waweze kuwa nayo? Ili waweze kuwa nayo, unachotakiwa kukifanya, naweka tu hizi tatu. Unachotakiwa kukifanya kwanza ni kufanya zile initial setting. Manake kuna pointi zimewaunganisha huku, si ndio? Kuna pointi zimewaunganisha. Hizi port unaziconfigure kama trunk port zote. Ukisha configure kama trunk port, utaconfigure VTP mode, ambako kwenye mode sasa ndio iwe server au iwe client au iwe transparent. Sasa kwa sisi tutaenda na hizi mbili, server na client. Hiyo ya kwanza. Ya pili utaconfigure VTP domain, lazima zikae kwenye domain, zinakaa belong to which domain. Kwa hiyo kuna default, lakini unaweza tukaita labda net group. Kwa hiyo utaconfigure VTP domain. Ukisha configure tu hivyo ndio umemaliza. Unaweza ukaweka pia VTP password, but not necessary. So kwenye concept ya VTP tutadili tu na hivi. Na unatakiwa kuwa makini sana kwa sababu VTP of course ni nzuri kuifanya, lakini ni very risky. Mimi nikija nikichomeka route switch yangu hapa, kama umesahau kuconfigure hapa, nikafanya auto negotiation ya trunk, ninapata vile zile VLAN ambazo unazo. Very risky by the way, very risky. You need to be careful. Lakini for the purpose of this network, I will show this concept here. So tutamfanya huyu switch 1 awe server. Kwa hiyo tukicreate VLAN hapa kwenye switch 1, yani huyu distribution switch 1, hao wengine wote watapata, lakini lazima tuziconfigure kwanza kama trunk. Hizi huku trunk, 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 trunk. So tutafanya initial configuration kwa kufanya hivi. So wakati unafanya utasema configuration, utaweka VTP mode ambao utachagua either server, client au transparent. Kwanza tutatengeneza VTP domain, tutaita net group let's say. Kama unataka kuweka password, lazima mtu akitaka kujoin awe na password, unaandika VTP password net group 1. Unaweza ukaweka hivyo. Hii ndio utakuwa umesha enable VTP. But before starting creating VLAN in server VTP mode, in server mode, you should ensure all linking to switching, all link between switches are trunk. Lazima hiyo ni lazima. Hiyo tutakuwa tumekamilisha hii concept ya VTP na tutakuwa tumefanya pia configuration za VLAN. Baada ya hapo ndo tutaenda huyu concept huyu. Tukishaenda concept huyu, tutakuja na VLAN, alafu tuta configure DHCP, alafu tutamalizia routing. So how do we go there here? Sasa tuwe makini. Nitakuja kwenye hiyo switch ya kwanza. Kwanza nitawasha hizi nini? Nitawasha zile port zetu zile port zetu. Taziwasha hizi port. Optional preference, show port, show always port label in workplace. Hii 5 na 6 hatutaigusa, tutaenda kwenye, kumbuka tumeshaifanya kama ether channel, maana yake ni single link. Kwa hiyo port zake, configuration zake tutazifanyia kwenye port channel moja ile. Ila hapa kuna interface ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Anyway, lakini ili kuipata unaweza tukaingia hapa Tukasema hivi net group 1 enable net group 1. Utasema show interface status exclude not connect. Kweli Packet Tracer. Packet Tracer ina limit, hatuwezi kufilter status. Sasa ili kuweza kuiangalia kitu cha ajabu, umeona nimeshow hivi? Angalia kitu cha ajabu, umeona hizi zimeandikwa nini? Routed. Ni zile ambazo tuliconfigure IP, ndio maana zimebadilika kuwa routed. Kwa unaweza kusema show IP interface status, IP interface brief exclude. Sasa hii itakubali not connect, unassigned, not connect, unassigned, exclude down. Utagundua kwamba tuna port channel 1, sawa? Tuna port channel, tuna interface 1 2 3 4 5 6 7 8. Hizi za routing hatuwezi kuzifanya kuwa trunking. Tunasikilizana hapo eh? Unanisikia fresh?
Hapo fresh, fresh, fresh.
Yeah. Hizi hapa hatuwezi kuzifanya kuwa trunking. Kwa hiyo sasa na hizi mbili pia ya sita na ya tano tulishaziconfigure kama nini? Kama port channel. Kwa hiyo zenyewe hatutaziconfigure individually, tutaziconfigure based on port channel. Sasa ili kuona unaweza ukasema hivi sasa show ether channel summary. Utaona kabisa ni port namba 5 na namba 6. Kwa hiyo utazi exclude kwenye command range. Kwa hiyo utaweka port namba 1 mpaka namba 1 mpaka namba 4, namba 7 mpaka namba 8, afu utaongeza na hii port channel 1. So utasema hivi configure terminal interface range fast 0/1 to 4, fast 0/7 to 8, 8, port channel 1. Hii port channel 1 inakataa eh? Sijui itakubali, ikikataa tutamwenda mwenyewe. Packet Tracer na mambo mengi. Hii haitaki, tuitoe. Haya. Kwa hiyo tutaconfigure, tutasema tu hivi switch port mode. Sasa angalia, wakati tunafanya ile NIT niliwapa concept moja nikawaambia when you configure trunk port you should use switch port mode, switch port trunk encapsulation dot 1q alafu switch port mode trunk, alafu ndo utakuja kusema switch port trunk allow VLAN all. Sawa eh? Nilisema hii tuizoee. Najua kuna zile switch za ndogo zitakataa, lakini kwenye hii switch hii nikiweka moja kwa moja trunk itanigomea. Umeona hizi error zimeleta, inasema encapsulation is auto, so you need to convert kwanza kutoka kwenye auto kwenda kwenye ile standard ya .1q. Umeona command rejected, command rejected. Ndio maana nikashauri kwamba we practice hii, we kuwa una practice hii, bora igome uone kwamba hai apply, lakini usije ukaisahau wakati ukiwa kwenye mtihani au ukumbuki. So nikicopy hizi command hapa tumeamka. Sawa eh? Kwa hiyo nimeweka hii encapsulation dot nani trunk ikakubali, nika allow VLAN zote ikakubali. Kwa hiyo nitakuja kuingia tena kwenye sasa interface port channel 1, nitasema switch port trunk encapsulation dot 1q alafu switch port mode trunk, alafu utasema sasa switch port trunk allow VLAN all, then do write. Kwa hii nimesha configure kama trunk, lakini kumbuka tumeamua kuifanya kuwa server hii, so nitasema hizi command hapa. So kwa server tutasema hivi VTP mode server. By the way itakwambia already in server mode, wewe achana nayo. Utasema VTP domain net group, afu utasema VTP password net group 1. Utamaliza. Kwenye client utasema hivi VTP mode client VTP domain net group. Kumbuka ukisha configure VTP hautaweza kucreate VLAN kwenye client, huwezi tena. Password net group 1.
Kwa hiyo sasa tukianza na server hii hapa, tukianza na server hii hapa, na copy tu hivi vicommand hapa, nakuwa nimeenda na zote. Nikipaste hapa nimeamka. Already set. So unaweza ukabadilisha VTP version ukasema VTP version ukaweka 2, beta ukaweka 2 kwa sababu ndo nzuri. Kwa hapa tutakuwa tena tuna VTP version 2. Sawa eh? Kwa hapa tumeconvert version, tunakuwa tumemaliza. So tumeshamset huyu as a server. Umeona hii command ya baada ya kuishua server ikasema kwamba device mode already in VTP server. So no need to worry. Then we do right ama kwenye mwingine. Huyu hapa. Tutakuja kumtafuta huyu na yeye tumfanyie trunking, lakini huyu atakuwa client sasa. Tutasema net group 1 ne enable net group 1 enable net group 1 configure terminal. Alafu tutasema do show IP interface brief exclude down. Kwa hiyo na yenyewe hii tutadili na port number hii hapa tuwezi kugusa kwa sababu ni routable, zina IP hizi. Kwa hiyo tutadili na vile vile 1 mpaka 4, 7 mpaka 8, alafu tunakuja port channel 1. Ukitaka kuverify zilizoko kwenye port channel 1, wewe sema tu do show ether channel summary. Utaona kwamba ni port 5 na 6. So hapo tutasema tena interface range fast 0/1 to 4, fast 0/7 to 8. Alafu nitasema switch port trunk encapsulation dot 1 q, switch port mode trunk, then switch port trunk allow VLAN all, do write. Hapo nimemaliza. Nitaingia interface gigabyte 0 slash, I mean port channel 1. Nitasema switch port trunk encapsulation dot 1 q, switch port mode trunk, switch port trunk allow VLAN all. Kwa nakuwa nimemaliza kusetting trunk. Nadhani kutushapita, ni vile tu tunapitia pitia ili tuendelee kukumbuka. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Sasa mpaka hapa tunakuwa tumekamilisha trunking, lakini hatujafanya kuwa server, hatujafanya kuwa client. Ukirudi hapo ukasema hivi show VTP status. Show VTP status ndio kwa maana ya kuchecklist. Utaona domain ni net group limejileta huku, lakini version bado ina set 1 capability. Okay, let's do this now. Tuweke zile za client hapa kwanza. Kabla sijaweka client, ukisoma hapa kwenye operation mode utaona ni nini? Ni server. Si mnaiona hapo eh? Hello?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo nikipaste hapa sasa hivi, nikisha kusema do show VTP status, utaona sasa hivi huyu ni client. Nikisema labda nitengeneze VLAN 10, itakataa. Itaniambia VTP configurations are not allowed on device in a client mode. Kwa hiyo siwezi kutengeneza VLAN, nitatengeneza kule. Pruning nimeacha, tutakuja kusoma baadaye nini maana ya pruning, but no need to caring, I mean to bother with for now, lakini ina maana yake pia. So hizi switch mbili tayari, nakuja kwenye hizi switch huku. Sasa hizi switch huku, port ya kwanza na ya pili, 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 port ya kwanza na ya pili ndio zimeconfigure kwenda kwenye hizi switch hizi. Umeona structure inavyokuja kwa sasa rahisi. Sasa ili tuepuke ghasia, kumbuka hizi switch hatujaziconfigure hostname Hatuja configure IP tulioambiwa, kumbuka tuliambiwa tuweke bana, kwa hizi hatujaweka chochote, sisi tuliishia hapa. Kwa hiyo inabidi tuweke kwa ajili ya ICT, tuweke kwa ajili ya ICT server, tuweke kwa ajili ya ICT, tuweke kwa ajili ya nini. Hizi name naomba tutafanya muda mwingine, lakini for now let us configure zile basic nyingine ambazo ni hii hapa. Kwanza itakuwa ni yenyewe. Kwa hapa nasema access switch, si ndio? Kwanza tutakuwa na enable, sawa? Utaenda configure terminal, sawa? Ni vizuri ukaelewa hizi flow, na wewe jifunze kuandika kwenye notepad afu ukapaste tu, hakikisha hamna error, sio kwa kukariri, no. Alafu baada ya hapo natakiwa kwenda kwenye console. Kwa nitasema nitatengeneza kwanza ile password. Password enable password net group 1. Alafu nitasema bana motd only authorized users allowed. Naweza ikatofautiana spelling kidogo, lakini nataka tukifanya hivi tufanye kwa switch zote. Baada ya bana tunatengeneza console. Kwa tutasema line console 0, utasema password, utasema net group 1, alafu utasema login, alafu utasema access timeout ni 5 out of 0, yani dakika 5 na sekunde 0. Uta exit, utakuja sasa kuweka zile za VTP. Sasa kabla hujaweka VTP inabidi configure trunking. Uzuri ni kwamba tumedesign in such a way port namba 1 na namba 2 zote ndo zinaenda kwenye hizi switch. 1 2 1 2 1 2. Kwa hiyo ni simple. Hapa tutasema tu interface range fast 0/1 to 2. Hapo tutasema switch port trunk encapsulation dot 1Q. Kwa hizi switch zitakataa, lakini tunaiweka kwa sababu tunajifunza. Alafu tutasema switch port mode trunk, then switch port trunk allow VLAN all. Nitakuwa nimemaliza hapo, nita exit. So hapa, hii hapa ni comment inayosema trunking configuration. Hii hata ukipaste kule haina shida. Hii alama inamaanisha comment. Hapa ni basic configuration. So ukiwa unasoma ukumbuke kusoma soma na hivi comment ili upate maarifa zaidi. Haya. Baada ya kumaliza hapo tunakuwa tumekamilisha kwa hizo switches. Kwa hiyo tutakuja kuweka baadaye access, sijui port hii iende kwenye nini. Lakini kwa sasa tuna copy hizi. Tuna copy hizi. Tunakuja kuziweka kwa switch zote. Kabla sija copy tunatakiwa configure ile nini? Configure nini? Configure VTP mode. VTP ambao ni ile ile ya client. Kwa hiyo ni hizi kama zilivyo. We don't add or remove anything. Kama zilivyo. Ndio uzuri wa kutengeneza notepad. Kwa hiyo una float. Sababu tumeshaelezea concept, inakuwa ni easy ku flow. Hii VTP version 1 imetoka wapi hapa? Okay. Kuna mtu ameita? Haya. Sasa kwa kila switch tutasema do show, I mean do show VTP status kila switch. So nitakopi kuanzia hapa, nitaingia kwenye switch namba 1, nitapaste. Amna, kuna mahali kuna error hapa. Hii imegoma kwa sababu haipo. Do not worry. Nishasema kama hii haifanyi kazi kwenye hizi switch wala isikupe shida. Ila keep practice kwa sababu kuna mahali hautaki kuisahau, hasa endapo utaangukia switch ambazo ni layer 3. Kwa hiyo ukija hapa ukasema Show VTP status, show VTP status, utaona tayari ni client. Sawa eh? Na hiyo hapo imeshawekwa, version ishakuwa sawa. Haya, alafu na copy tena naenda kuweka kwenye ile switch namba 2. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kupaste huku. Hizi tutazirename baadaye. Fanye kwanza vya muhimu. Kwa hiyo na yenyewe status ni moja. Zile command ukizipaste zinaenda tu free kama hujazikosea. Na hiyo inasaidia sana, inakuondolea mambo ya kuconfigure moja baada ya nyingine. Inakuondolea mambo ya kuconfigure moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ukitengeneza hapa, kwa sababu ni common things, huwa una paste tu. Kama kuna mtu hajaelewa aulize swali, kwa naendelea kumalizia kupaste hapa. Sisi tuna paste tu. Haya. Lot of switch, but ukishajua unachotakiwa kukifanya inakuwa very simple. Sijazirename wala nini. Remember kusave ndugu yangu. Nadhani sijasave zote. Haya, sasa hapa tayari tumesha configure trunking. Lakini nataka tu verify kitu kimoja cha hivi show VLAN brief. Umeona hii switch nimeshow VLAN, si hamna VLAN, si ndio? Si hamna VLAN huko eh? Iko ile default. Tunakubaliana eh? Hii ni switch ya Asante madam.
Ndio.
Hii ni switch ya nini ile? Ya cell and mwenzake alikuwa anaitwa nini? Tufungue Excel yetu sasa tuangalie ile plan ya IP. IP. Hivi tuliambiwa tu subnet, hatujaipa VLAN eh? Si ndio? Hatukupewa sijui tumia VLAN fulani VLAN fulani, si ndio? Hatukupewa, si ndio? Hatukupewa.
Ndio.
Hatukupewa VLAN. Kwa hiyo tunatakiwa kuviweka sisi. Kwa hiyo mimi naweza hapa nikasema VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, VLAN 40, VLAN 50, VLAN 60 and VLAN 100. Hii ya 7 nimefanya VLAN 100. So kuna option sasa. Baada ya kutengeneza VTP, mimi naenda tu kwenye ile main server. Sawa? Kwa hiyo tunakuja hapa sasa. Unajua kuna kitu nashindwa kukielewa kiliingia ingiaje huku. Mbona kuna vitu vimejipaste paste huku tu? Nashangaa VTP domain iko huku katikati ya sijui vimetoka wapi. Haya. Kwa hiyo sasa hivi kabla ya inter-VLAN routing tunaenda configure VLAN. Hapa tunaenda configure VLAN, VLAN configuration. Sasa hii VLAN tuna configure kwa sababu tumeshakuwa na VTP kwenye network yetu, tuna configure tu pale kwenye main switch only. Only that. Hii hapa tutaifanya baada ya kufanya HRB. Konta, baada hapa naongeza concept ya HRB. Sawa? Sasa basi tunafanyeje hapa? Cha kufanya ni hichi. Tunaingia kwenye server switch ambao ni da distribution switch 1. Sasa ikifa hii tunabadilisha mwingine kuwa server. So hapa tutasema hivi VLAN 10 name, unaipa sasa jina lake. Sasa ili turahisishe mambo, ngoja tufanye ukorofi hapa.
Halo.
Hello.
Nimeona hapo kwenye hiyo VLAN 10 umeipa VLAN 10 kwenye hizo heading.
Okay, thank you madam. Asante sana, umeobserve vizuri bana. Kumbe nishaenda kuipa heading VLAN. Da, maisha yanakwenda kasi sana. Kwa hiyo itakuwa ni VLAN 120, itakuwa ni VLAN 30, itakuwa ni VLAN 40, itakuwa ni VLAN 50. Hii ni VLAN 40. Alafu oh my God. So tutasema VLAN 10 ni for sales and marketing. Kwa unaweza kuandika name sales marketing. Wala usipate shida kutengeneza, twende tu taratibu. VLAN 20 name yake ni nini? Human Resources and Logistics Department. Name HR underscore logistic depart. Alafu VLAN 30 name finance and account, finance underscore account. VLAN 40 name administration and public, administration public, PR public relation. Aya, VLAN 50 name what? ICT, ICT. VLAN 100 name what? Server room. Sasa umeona hizi VLAN, mimi nitazikopi tu hivi, nitaenda kutengeneza kwenye main switch peke yake, ile ya kwa sababu ya VTP trunking ndio tu observe sasa hapa, ili tupate concept yote kwa pamoja. Hii hapa ukiangalia hapa nikasema show IP show VLAN brief, utaona hamna VLAN. Ila nikija hapa kwenye switch ambayo ni server, kwanza nitasema hivi net group 1 enable net group 1 show VTP status. Tuhakikishe kwanza ni server. Umeona ni server eh? Nikasema configure terminal, nikapaste hizi command sasa. Kitendo mimi cha kucreate huku and right, nikasema do show, I mean show VLAN brief kwenye hii switch. So umeona nimetengeneza hizi VLANs eh? Hizi hapa, si ndio? By default hizi switch huku zote zinayo VLAN tayari. So unaona hapo mwanzo hamna, nikifanya sasa hivi hivi tayari inazo. Si umeelewa? Umeona? Kwa hiyo nikija hata hii hapa tayari inayo net group 1, net group 1, enable net group 1, show VLAN brief. Tumeelewana hapo eh?
Ndio.
Yeah, kama tuko pamoja ninashukuru. Okay. Sasa ninaenda kwa ya new concept sasa. Hii ya VTP ndio imeisha na ni simple hivyo hivyo. Tunaja kwa add a new concept ya host standby. Yaani hapa tunachokitafuta ni kufanya hii network iwe resilience, ina stahimili. Maana yake ni kwamba hapa ndio tutakuwa tumefanya cable redundancy. Lakini kumbuka hizi huku hizi zinahitaji gateway. Sasa hii kama gateway tumemweka hapa.
Samahani na swali.
Ndio.
Hapo kwenye hizo VLAN ulivyoweka kwenye hiyo server, na maana kila switch hapo akifungua anapata hizo VLANs.
Yaani by default yeye zinajitengeneza. Tumesha configure VTP.
Eh.
Yaani ukishaweka VTP, sawa? Kila switch, ngoja niingie switch nyingine. Net group 1. Net group 1. Kila switch inakuwa na hizo VLAN by default.
Ingekuwa ni simulation ya EVE-NG ninge capture traffic mzioni, lakini kwa sababu ni packet tracer twende hivi hivi. Do show VLAN brief. Unaona hapa? Yaani kote zinatengeneza na majina yake. Kwa hata nikiongeza kwa mfano angalia, nikija hapa kwenye server. Kwanza nikiwa kwenye client yoyote siwezi kutengeneza. Kwa mfano nikiwa kwenye client hapa nikasema VLAN 999 itanikatalia. Nikisema do show VLAN siwezi kuiona ile 999. Si unaona hiyo ni madam eh? Lakini nikija tu kwenye server, yaani mtu akaingia tu hapa akasema VLAN 999 name, nikasema unused VLAN. Yaani mimi kufanya tu hivyo hawa tayari wanazo. Yaani hawa tayari wanazo. Do show VLAN brief. Umeona hii hapa. Nikija kwa hichi kiswitch huku chini huku hiki, nikaangalia net group 1 enable config terminal. Sorry, 1 minute. Haya. Okay. Nikija nikasema do show VLAN brief, tayari ninayo.
Hivi na VTP uliconfigure kwenye server au?
VTP nimesema unafanya hivi, una configure kwenye server ukiwa VTP concept hii hapa, sijajua VTP concept hii, manake kwenye server nimeweka hizi command, nimemruhusu kuwa server, nikaweka version, domain na password. Hii password inatusaidia pale endapo mtu asije akachomeka switch yake, akachomeka tu switch yake alafu akapata VLAN zetu. Manake kama hamna password akichomeka tu anapata. Umeona? Kwa hiyo kwenye server tunaweka hizi command, kwenye client tunaweka hizi command. Kwa hiyo unaona utofauti ni ile neno la mode. Kwa hiyo kwenye server tunaandika neno server, kwenye client tunaandika neno client. That is nikachora muda ule nikasema kwanza una ensure kwamba port between switches ni trunk zote. Ndio maana tulitengeneza trunk port zote kwanza. Umeona eh? Tunasema before hapa hivi, before starting creating VLAN in server mode, you should ensure all link between switches are trunking. Kwa hiyo unaziconfigure kama trunk. Ndio maana nikasema hii hapa tutaweka kwenye server mode kule. Tutaconfigure hii trunk kwa zote, na ndo tukaingia kule tukaanza kuconfigure kwenye zile, kama nakumbuka wakati tuna configure trunking. Kwa ukisha configure trunking ndo utakuja kuconfigure na hawa wengine kuwa client. Kwa hiyo nikaconfigure zile poti zote za switch kutokea hapa, poti moja namba mbili ndo zinaenda kwenye hii switch mwingine. Kwa hiyo switch na switch zote inabidi ziwe trunk. Kwa hiyo poti hapa inakuwa trunk kutokea hapa na inakuwa trunk kutokea hapa kwenda huko. Kwa zote kisha kuwa trunk ndo tunamalizia VTP. Kwa sababu ili VTP ifanye kazi lazima port na between switches ziwe trunk. So for a matter of understanding, go and try this way. Tengeneza server mbili tu, server ya kwanza, server ya pili, alafu weka link hapa. Kwenye ile link configure hapa trunk na hapa trunk. Hii hapa ifanye kuwa server, hii hapa ifanye kuwa client. Tengeneza VLAN huku, labda VLAN 10, njoo muangalie huku amekuja. Tengeneza VLAN 20, huku amekuja. Sawa? If any challenges happen, ukiweza tu hivi unakuwa tayari umeshaelewa concept ya VTP.
Hiyo naona Kishoga.
Hello. Ambao mtu amute kama aulizi. Madam, umenipata eh?
Ndio.
Haya. Okay. Sasa A new concept again ni host redundancy protocol, host standby redundancy protocol, so routing protocol. Hii ni redundancy protocol. Redundancy protocol. Sasa basi, what does it mean? Tusikilizane kwa makini. Tuna add new concept lakini naomba tuende taratibu hivi. Na kama utakuwa interested kusoma CCNA utakuwa umesha cover vipengele vingi sana. Hapo una switch na hapo una switch, let's say. Alafu hapo una router. Ukiwa na router moja kwenda kwenye internet, si ndio? Maana yake ni hii, kama kompyuta ikiwa hapa inataka kwenda Google, hii ikifa ndo imeenda hivyo, mi siwezi kwenda, si ni kweli? Hapa ni PC1 anaenda kwenda 8.8.8.8. Hii linki ikifa hapa siwezi kwenda popote. Umeona? Si ni kweli? Yaani sio linki, yani hii router ikaanguka, siwezi kwenda popote, si ndio hivyo?
Ndio.
Yes, asante kwa ambao una respond na naona attention. Okay. So that means kama siwezi kwenda popote, naweza nikawa na router hivi, alafu nikawa labda na switch moja, hata switch moja tu au mbili, whatever. Acha nitumie moja kwanza. Hii imekuja hapa, hii imekuja hapa. Let's say hivi. Japokuwa kule kwetu tumetumia mbili, lakini nataka nitumie hapa moja for matter of explain the concept. Sawa, huyu ni user. Huyu user akitaka kuja huku, let's say anapitia hii link hapa, anapita hivi anaenda kwenye internet. Si ndio? Bado hii ikikatika hawezi kuswitch kuja huku kwa sababu default gateway iliyopo hapa, default gateway inatokana na huyu. Si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa kama hawezi kutoka kwa sababu default gateway yake iko hapa, manake hata hii redundancy ya hivi bado haifanyi kazi. That wise hii network yetu nimesuggest niweke hii concept ili kuwaonyesha kwamba the good redundancy way sio tu kuweka physical. Inabidi hata kwenye gateway tutumie gateway ambayo inaweza ikashare between these switches. Sawa? Kwa hiyo sasa kwa sababu gateway hapa hata hii ikifa bado haiwezi kwenda, maanake ndio ikaja concept ya HRB. H na ni fast route redundancy protocol. FFRP sijui ndio. Utaenda kuangalia hii ina protocol nyingi yake. Moja hapo ndio HSRP, Host Standby Routing na Redundancy Protocol. Maanake ni nini? Tunakuwa tuna active router na tunakuwa tuna standby router, au tunakuwa na active layer 3 distribution switch na standby distribution switch kwa concept yetu ile pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii hapa. Maana yake ni kwamba under this circumstance tutakuwa tuna router hapa, tuna router hapa, zimeconnectiwa hapa. Sasa pale ni layer 3, kumbuka tutaonyesha namna ya kufanya. Alafu user yuko hapa. Between tutakuwa tuna visual router. Hii inaitwa visual router. Hii visual router sasa ndo tutaiconfigure ile gateway. Kwa mfano, hii ni switch. Kwa hiyo port ya hapa na hapa zina share nani? Zina share nini? Zina share block. Hii switch hatuja configure chochote huko. Kwenye layer 3 tutaweka kwenye inter-VLAN. Lakini kwenye switch ukishaweka hivi, maana yake ni kwamba hii ni switch hailearning chochote. Kwa hiyo ina connect tu hizi router. Kwa hiyo router hii inawasiliana kupitia switch hii. Lakini port hapa labda ni 192.168.10 labda .1. Alafu huku ni 192.168.10.2. Kama user huku, user nimempa gateway yake ni .2. Huyu .2 akifa bado siwezi kwenda kwenye internet. Lakini Nikitengeneza virtual, kwa sababu hizi zinawasiliana hivi, ninatengeneza virtual. Kwa hiyo sisi hapo pataonekana hapana chochote, lakini ile protocol ya HSRP inachokifanya inatengeneza virtual router between. Kwa hiyo hapa unaipa labda 192.168.10.3. Huyu doti tatu ndio utamtumia kama gateway wa hawa user huku. Kwa hiyo user wote watakuwa na gateway namba 3. Lakini huyu labda atapewa role ya active, afu huyu atapewa role ya standby. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Ile virtual IP ambayo umeiweka hapa, sawa, ndio itatumika kama gateway wa hawa host. Kwa hiyo hata hii ikifa, ile standby inainuka, ile virtual IP inaendelea kutumika. Huyu akifa, bado ile nani itainuka, itarudi huko ambako ni active, atarudi kwa kama active, kama alirudi standby atarudi kwa active. Hii itatumia ile virtual IP, itapita itaenda kwenye internet. Sasa hii utaelewa vizuri wakati tunakuja kufanya practical. Actually tukishamaliza configuration nitashare hizi ile packet tracer, lakini nitapita, tutaanza kufanya investigation ya kila kimoja. Tutazima hapa kweli tuone, yani manake tutazima hii moja hapa, tutazima hii tuone kweli watapitia huku, watapita. Kwa for now hiyo nimeiweka kwa sababu ni concept ya redundancy in term of device wise. Yani hii ni redundancy ndio, lakini ikizima switch 1, hawa gateway wote wanaotumia gateway switch 1 kama gateway hawawezi kwenda kwenye internet. Hiyo sio redundancy bado. Lakini ukiwa na redundancy ambayo ina virtual IP, kwa hiyo kinachotokea hapa sisi tunakuwa tumeweka HRB, lakini HRB inatengeneza kitu cha namna hii. Maana yake between hawa panakuwa pana router nyingine ambayo itakuwa kama gateway, japokuwa haiko physical, kwa hiyo inakuwa ni virtual gateway. So HRB is the host standby redundancy protocol that allows to configure default virtual gateway with standby and active route or gateway. Sawa, eh? Hiyo ndio itakuwa maana ya HRB. Sasa configuration zake zikoje? It's a very simple. You just go to the interface. Unaingia tu kwenye interface, labda interface ukiwa kwenye router, lakini first labda 0/0 utasema IP add, utaandika ile IP yake, let's say 1, alafu utakuja kuconfigure 255 255 255.255, utakuja kuconfigure ile virtual hapa hapa, utasema standby, utaandika group labda 1 au 2, kuna mode, kwa hiyo kuna group moja, mbili, tatu, unaweza kuweka nyingi tu. Ni vizuri kwa mfano una VLAN tofauti, ni vizuri tu ukatumia kila group, kila VLAN na group lake kwa upande wa VLAN, lakini kama una VLAN unatumia tu group 1, let's say utaandika IP. Hii IP ndio itakuja kuwa gateway kwa user. Kwa hiyo utaandika labda 192.168.10.3, alafu nitasema standby. Hapo utakuja ku create preemption. Unaposema preemption ni kwamba una allow kwamba hata baadaye hii switch ikafa, baadaye ikarudishwa hiyo i act as a, irudi kuwa active, yani imnyang'anye utawala. Yani kama nitumie kauli, naomba nitumie kauli, naomba nitumie hii kauli hapana, situmii. Itanipeleka nani? Okay, niseme tu hivi kwamba kama kuna kiongozi na msaidizi wake, kwa yule kiongozi akitoka, yule msaidizi ndo anakuwa superior. Umeona eh? By the way, huyo akirudi inabidi aendelee na majukumu yake ya kama yeye ndo kiongozi, ndio maana preemption. Kwa hiyo unaweza ukaweka au usiweke.
Kwa unasema preempt, alafu utasema standby kama priority unaweza ukaweka tena kubwa tu, lakini utaziona huko. Ukishamaliza hapo ndio unakuwa una exit tu, umemaliza. Yaani hapo ndio umemaliza. Hichi ki IP hapa ndio, hichi ki command hapa ndio cha muhimu. Utaingia kwenye ile switch nyingine, ile router nyingine, labda interface gigabit fast 0/1/1, ukasema IP add 192.168.10.2 255.255.255.0. Utaandika tena ile standby 1, not necessary huku umesema 1 na kule yani huku ukisema 1 na upande wa pili lazima useme 1. Hapa ukisema 10 na upande wa pili lazima useme 10. Ukiweka tofauti haziamki. Kwa hiyo nitasema standby 1 IP, naandika hivi hivi, yani command haibadiliki kwa sababu ndo anakuja kuwa gateway. Kwa hiyo nitamweka hapa. Umeona eh? Alafu sitaweka preemption kwa sababu atakuwa nini? Atakuwa ni standby, so active. Kwa hiyo nikishafanya hivyo nakuwa nimekamilisha. Ambacho sasa nitakachotakiwa kuja kukifanya, ninaingia kwenye kutengeneza DHCP. Hii ndio maana nimeandika hapa. Wakati tunatengeneza DHCP, tunatengenezaga hivi IP DHCP pool, unaweka labda network pool lako, alafu unasema network 192.168.10.0 255.255.255.0. Ukija kuandika ile default router, tumezoea kwamba kwa mantiki hii kama hapa ni dot moja dot moja moja dot 10 moja, hii hapa ni dot 10 mbili. Hawa user wa huku tumezoea kumpa huyu dot 10 mbili, labda wa user wa huku tumpe dot 10 moja, si ndio? Tumezoea hivyo. Lakini sasa kwa sababu ya HRB tunatumia ile ambayo tumeconfigure kama standby. Standby. Kwa hiyo hapa nitaweka nini? Nitaweka nini? Nitaweka ile ya 192.168.10.3. Kwa hiyo user wote watapokea ile ya visual, hawatapokea ile ya really. Kwa hiyo ndo maana device yote ikianguka hawa wanainuka, ikianguka hawa wanainuka. Alafu nitasema sasa DNS kama zipo, DNS server kama ipo, alafu domain name labda netgroup.go.tz. Hapo nakuwa nimekamilisha. So the only things to understand is HRB tutatengeneza a good session for it. Let's now just configure kama tulivyofanya kwenye Ether channel kwa hiyo small concept, lakini baadaye we have to study. So tunatengeneza kwa ajili ya kufanya redundancy kwenye device. Sasa basi sisi tunatumia VLAN sio router. Tunafanyeje? Kila VLAN itakuwa na nini? Na HRB. Kila VLAN. Sasa ili kuwa na good standard, nataka ni copy hiki nikiweke hapa, ni paste hivyo hivyo ninavyotaka kukuletea siasa zake. Sasa nitakachokifanya nimeleta hapa ili nifute hii ni nini, subnet mask, na usifute. Kwenye kila VLAN hapa tunaongeza HRP interface ya kwanza. Kumbuka tuna switch mbili, kwa hiyo ni vizuri kila switch tukaidesignia IP yake. Switch IPs. Kila switch tudesignie IP yake. Kila switch tudesignie, yani VLAN 10 iwe na IP yake. Ni vizuri kwa ajili ya management, lakini pia ni vizuri kwa sababu kama hizi hapa za sub interface hapa, hizi huwezi ukasema una configure HRB kama una visual interface zao, sub interface zao ni zipi? Kwa hiyo tunatumia in term of sub interfaces. Kwa hiyo cha kufanya ni nini?
Cha kufanya ni kutengeneza hizo, kwa mfano hiyo first addressing, tuamue hizi first zote ziwe gateway. Kwa tutaziweka hapa. Sawa eh? Alafu IPs, kumbuka switch, kuna switch distribution switch 1 na kuna distribution switch 2. Let me do this ili tusiteseke. Tuweke kasa hapa, tuandikie view to freeze. Naona nataka kuniletea siasa sasa na mimi sipendi. Kwa tusogeze hivi. Ewa. Haya. Kwa switch distribution 1 tunaweza tukaipa dot mbili zote. Hii dot mbili, dot 30, dot mbili, dot 30, 130 I mean. Alafu hii dot mbili, alafu hii dot mia mbili, 130. Alafu ile distribution nyingine tukaipa zinazo inayofuata mbele pale. Kwa hii tutaipa dot tatu, hii tutaipa 31, hii tutaipa dot tatu, hii tutaipa 31, hii tutaipa dot tatu, hii tutaipa 31. Alafu tutakuwa tumekamilisha, lakini tutakuwa tuna DHCP excluded address. Nataka nikitengeneza hivi in such a way kwamba sasa, remind you, naomba tena niwakumbushe haya hatukuyaulizwa, lakini nimependa tuweke kwenye hii concept ili tu add more informations kwenye study yetu. Hii ya HRB not necessary, ilikuwa inatosha kufika hapa upige routing umalizie hawa host huku umemaliza, lakini nimeongeza concept tatu: VTP mode, Ether channel na HRB. VTP ikiturahisishia configuration za VLANs kwenye multiple switches, Ether channel ikitusaidia kufanya redundancy ya link between these distribution switches, alafu HRB itusaidie kufanya redundancy ya device, yani kwamba device ikifa yenyewe, hii device ndo haipo, iko off, hawa jamaa waamke, huyo hapa amke. So kwa sababu ya ile concept ya redundancy, nikaona kwamba ni muhimu hizi concept tatu tukazijua, ni muhimu sana as a network engineer. Okay, so let us continue. So tutazi exclude block 10 kwa habari ya server hapa tutakuwa hatuna. Kumbuka kwenye server tuliambiwa tuweke manual kwa tutakuwa na DHCP. Ndio maana nimeweka hapa not available. Huyu hawa wengine wote tuta exclude 10 first 10 IP. Kwa tutazi exclude kwa wote, si ndio? Tuta exclude kwa wote isipokuwa kwenye server hatugusi, kwa sababu kumbuka kwenye server tuliambiwa tufanyeje? Tuzi assign manually. So kwa sababu hiyo sasa, naomba niulize kama kuna swali kabla sijaendelea, au mambo yamekuwa mazito. Zote swali, Ushauri.
Hello?
Naam.
Mimi nataka niulize swali moja.
Ndio.
Kwa nini tumeamua kufanya hivyo vyote kwenye layer 3 switch? Kwa nini hatujaamua kufanya kwenye router?
Ndio. Aha. Okay. Sasa tulipewa kwamba layer 3 ndo process hivi vitu. Hapa hivi. Hapa hivi. Hii hapa.
Okay.
Umeona iko hii nani? Sasa nikasema kwamba tutaitumia kama chance pia kwenye group discussion yetu tuweze kupeana concept.
Okay.
Na I know inaweza ikawa ni ngumu kutafuna, lakini inakupa ile concept ya kutumia layer 3. Actually kwenye no, naomba ni mute. Okay, so this is the issue.
So baada ya kujua hivyo sasa na step hizi, tusichoke, tuvumilie, soon tunamaliza. Inabidi tuconfigure sasa VLANs, inter VLAN. Lakini kwenye hizo inter VLAN tumesha plan IP. Ukisha plan no problem. So kwenye switch 1 nitakuwa na VLAN hii hapa ambayo ina interface hii, si ndio? Alafu switch 2, hii ni switch 2 sasa. Switch 2 nitakuwa na interface hiyo hiyo ina VLAN hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza script kwa ajili ya kuokoa muda. Naomba nifanye hivyo. Lakini hii hapa ni kwa ajili ya host standby. Kwa hiyo kwa mfano, let's see. Mfano sasa hii ni host standby. Manake VLAN 10, user wa VLAN 10 wote watakuja kutumia hii kama gateway. Sio hii wala hii ambayo iko kwenye physical. Kwa hiyo wote watakuja kutumia kama hii logical. Sasa tufanye hii ya kwanza, afu zingine tutaandikia script. Kwa nakuja kwenye VLAN, nakuja kwenye huyu hapa net group 1, net group 1, net group 1, enable net group 1, config terminal. Kwa nitasema interface VLAN 100, I mean 10. Nitasema IP add, nitaandika tu IP address yangu, lakini nitakuja ku add hii IP hapa. IP add. Sasa kumbuka hii ni 255.255.255.228, si ni kweli? Kumbuka subnet yake ndugu yangu, sio ukapotea. Subnet yake unaipata hapo ukifanya hivi. Hii ndio subnet yake. Hii nimefanya filtering ya Excel, kwa usishangae naenda huku na feature vingine huku porini. Haya. Nikisha enter sasa nakuja kusema hivi standby. Ukiweka alama ulizo inakuambia uweke group. Kwa hiyo tutaweka kwanza group, tutasema IP, tutaandika sele IP yetu 16.1.1. Hii ndio itakuja kuwa gateway. Kwa hiyo user wote watatumia hii kama gateway. Hii hapa. Let me put this command here for a while. Watakutumia kama gateway. Nataka tuje kurahisisha mambo. Alafu nimesema unakuja kuweka preemption overthrow low priority active route. So umeona ile preemption ndio ile nimetoa mfano wa kiongozi. Kwa hapa naweza nikasema group standby 1 preemption preempt. Alafu nikasema tena standby. Sasa priority level maana yake nailazimisha hii iwe master by default. Priority standby 1 priority. Nilikuwa nataka nitumie the same value, lakini zinazofuata kama ni VLAN 100 nitatumia hiyo hiyo standby 100 ili zifanane. Priority value ukiipa the highest value inakuwa ndo the chance to be selected. Kwa naweka hii default ni 100, kwa mimi naweka 200 200. Ehe, inasemaje? So preemption standby 1 priority 200. So umeona hapa iko standby na speak inamsubiria mwenzake ainuke. Sasa hizi command tutazicopy hapa kuja kurahisisha mambo. Tutaweka hiyo hii, by the way inayofuata tuweke hivi. Kwa hizo ndo command tatu ambazo unatakiwa kuzifahamu kwa ajili ya kuconfigure. Hii standby na priority utaziweka tu kwa router ambayo inatakiwa kuwa master. Kwa mimi nimechagua huyu wa kwanza, kwa zote zote. Sasa ili uwe na balance nzuri, unaweza ukafanya kwamba kwa VLAN fulani zote zipitie huku kama master, afu VLAN fulani hizi zipitie kama standby, alafu VLAN nyingine huku zipitie kama master na huku zipitie kama standby. So Tutakachokifanya hapa sasa ni kuangalia diagram yetu hapa. Hii diagram hii. Haya. Kwa hiyo kuna VLAN hii hapa. Wewe tutengeneze fast hapa. Sorry, nitaandika speed kidogo. Msichoke, lakini kama una kofi pembeni wewe ivute nikiwa naandika hizo command tutashare na nyinyi. Isiwape shida, tutasoma tu knowledge one day. Configurations of HSRP. Kwa tusema interface VLAN 20 ndo bado, IP add 192.1, IP add 172.160.1.129 255, standby. Hii sasa nasema 20 IP, natumia IP yetu hii. Sasa kule ilitakiwa iwe hii, alafu huyu ndo aje kuwa 29. Exit. Exit. Sema interface VLAN 30, IP add 255, standby 30, IP 51, standby 30, preempt, standby 30, priority 200. Exit. Kwa nachagua tu VLAN. Hii ya kwanza ilikuwa active, ya pili nitaifanya kwa standby kwa router hii. Alafu ya tatu nimefanya active, ya nne nimefanya kwa standby. So ili kuepusha sasa muda, tunaweka tena interface VLAN 40, IP add, inayoadiwa ni hii. Alafu tunaweza kusema standby. Hii sasa tutasema 40 IP, tunaandika IP yake hii hapa. IP yake hii hapa. Alafu tunakuja kusema exit interface VLAN 50, IP add, nitaweka ile IP ya VLAN 50 hapa 255. Usipate shida kuinua hizi issue hizi. Tarudi kwenye common soon. Haya, IP 1. Hii standby ni 29, okay fine. Lakini hapa namfanya kuwa tena active. Standby priority 20 2000 standby. Sasa hapa sio standby, unaweka kwanza 50, standby 50. Preemption, preempt, exit. Haya, tutakuja kumalizia VLAN 100, VLAN 100 interface VLAN 100 IP add, nitaweka pia hii, ila hapa inabadilika. Subnet hapa inabadilika ni 140, 240, 240. Ukumbuke Ukiwa kwenye mtihani hata usihangaike na HRB. Na hii tumesema tu ni kwa ajili ya concept and discussions. Ukiwa kwenye mtihani wala hata usihangaike nayo. Hata kidogo usihangaike nayo. Usihangaike nayo kabisa, usihangaike nayo kabisa. So hapa sasa nakuja nasema standby 100 IP add. Kwanza standby ziko 100 kweli? 1 minute. Standby zinafika 100. Okay, hadi IP namwekea sasa hii 29. Haya, tunakuwa tumekamilisha 29 au kama 29. Jamani, 29 imetoka wapi? 29. 129.
Engineer,
Naam.
Katika hizo VLANs tulizotengeneza hapo na hizo interface IP address, nikiwa nataka kufanya management kui access switch, nitatumia IP address ipi kati ya hizo VLANs?
Sasa later on tutakuja kwa sasa hivi iko, so unamaanisha kwa sababu switch moja na VLAN zote, si ndio?
Yes.
Kwa sasa hivi kwa sasa hivi unaweza ukawa unatumia yoyote, hata router kama huja configure management IP yoyote ile unatumia ambayo imejiattach kwenye router.
Na IP
Hiyo ya kwanza.
Okay.
Hiyo ni risk. Lakini ukiwa na management unaweza uka apply access list sasa. Umeelewa kaka eh?
Hapo nimekuelewa.
Ukishaweka access list ndio una specify kwa ajili ya management au user fulani peke yake, labda ICT. Ila ukija kuchunguza unakuta kwamba IP yoyote ile ambayo iko kwenye router kama huja apply access list unafaa kuiaccess hata kama una management IP. IP yoyote ile iko kwenye switch itafaa kumanage ile switch unless umeconfigure access list au management ukaifilter. Bila hivyo IP yoyote iliyoko kule inafanya nani? By the way tutacheza na kaka practical kweli. Baada ya hapo tutacheza nacho tuone kikianguka inakuwaje, troubleshoot zinakuwaje. So no worry. Tukitoka hapo na wale ambao wanajiandaa kwa practical watakuwa wameshapata vitu waendelee na maisha haya. Kwa hapa tutakuja kusema sasa standby 100. Hii hamna preemption. Preempt. Nataka niipe hii pia kuwa active upande huu. Standby 100 priority. Priority tena priority huku nataka niweke kubwa kabisa priority 250. Hapa nakuwa nimemaliza switch hii moja. So kurahisisha na copy tu. VLAN 10 sijaandika hapa eh? Na copy. Kama sijakosea well and good. Kama nimekosea we will have start troubleshooting. Na tunabidi muda mwingine tuombe Mungu kwamba tukosee ili tukiwa tuna troubleshooting tunaelewa sasa, kumbe ikitokea hivi tunafanya hivi. Haya. Tabala ni kwamba hamna command iliko zimeshuka tu, by the way. Zimeshuka tu. Chop chop chop. Ukisema do show IP interface brief utaziona tu. Sasa hapa nita exclude. Nadhani command mnaikumbuka jana sana tulicheza naye. Utaona kwamba kuna hizi VLAN zote tumeshafanya inter VLAN zote. Ila zinaonekana tu zile za nini? Umeona hizi standby zinaanza kujitengeneza eh? Active standby, active standby. Zinajaribu kuspeak na ule standby sasa. Ila tumetengeneza za VLANs zote hizi ni VLAN. Kwa hiyo tumeshatengeneza inter VLAN kwenye layer 3 switch. Baadaye tutakuja ku apply nani routing. Tutaenda taratibu. Haya. Ukitaka kuona hizo configuration utasema do show running kwenye interface ndio utaona vile vitu vingine. Tafuta interface, umeona, ndio utaona hizi mambo ya IP yake ni ipi, imeconfigure kama standby nini. Kwa hapa tunakuwa tumekamilisha upande mmoja. Tunaenda kwenye ile switch nyingine kwa sababu ile switch ndio inakuwa mbadala wa huyu. Nitakopi hii. Yaani nazikopi zote kwa sababu configuration zile zile.
Distribution switch 1. Nina copy hapa chini. Nakuja kuandika distribution switch 2. Ila hii distribution switch 2, distribution switch 2 inabidi nianzie VLAN 10. Kumbuka VLAN 10 zilikuwa sijaandika pale. Kwa inabidi nianzie VLAN 10 hapa. VLAN 10. Sasa kwenye VLAN 10, VLAN 10 tumesema huyu tunampa huyu. Vingine vitu vinakuwa the same. Kwa unachoenda kubadilisha ni hichi hapa tu. Sawa? Nabadilisha hii. Only this. Sawa? Hivi vingine vinakuwa the same. Kama ni the same sasa, kumbuka kule hatukumpa kuwa active. Tulimpa kuwa active. Huyu sasa hivi ndo tunamfanya kuwa active. Huyu wa 20. Huyu kule tulimpa kuwa active, yani tuliweka preemption. Kwa hiyo kwenye hii switch nyingine tuna act awe standby. Huyu hapa kule tulimpa kuwa standby. Kwa hiyo huku tunakuja kulazimisha preemption. Sasa nikalazimisha hapa kwa kucopy hivi tu, wala usipate shida. Na paste zetu hapa. Cha muhimu ujue tunafanya nini. Alafu hapa tunabadilisha, tunaweka 20. Hii IP tunaibadilisha kwa sababu hapa inabidi iwe 31. Kwenye 30 huko hapa inabidi iwe 3. Hizi preemption zitoke. Si ndio? Hivi vingine vinabaki kama vilivyo. Kwenye 40 hapa inabidi iwe 31. Nadhani tuliandika hivyo. Si ndio 31 inafuata? 31. 31, lakini preemption inatakiwa, kwa naongezea preemption only. Preemption inatakiwa kwa na mark hapa niliwaambia kama unatumia notepad ukiweka hapa mwanzoni unabonyeza shift na alt unabonyeza mwishoni huko. Ina mark zote unabadilisha kwa pamoja. Huyu hapa atakuwa 31. Nimekopi sehemu ambako siko. Itakuwa ni paste hapa. Hapa hivi. Huyu hapa atakuwa sasa ni 40, lakini hii 31 itakuwa 3. Hii preemption hapa inatoka. Kumbe niliweka preemption na hii preemption hapa pia inatoka. Hapa inakuwa 31. Tunakuwa tumekamilisha. Wakati wa practice utaelewa maana yake, lakini vizuri ukazipitia hizi command pia for studying. Kama hatujakosea kitu itaamka, ila kama tumekosea itatupa error. Sasa twende, so tutaingia kwenye hii ya pili hapa, tutaandika net group 1 enable net group 1 config terminal na paste. Shwa, tuone. Yep. Mambo yanainuka tu pa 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 pa. Umeona eh? HRB state changes. Umeona eh? Hii imekuwa active. HRB state changes imekuwa active kwa ile ambayo tumelazimisha kuwa active upande huu. Kwa hiyo nikisema hivi show standby brief. Umeona eh? Inakuonyesha hii bado iko kwenye listen, kwa haijakamilika bado. Ambazo zina listen maana yake bado hazijakamilika. Lakini unaweza ukaona kwamba ina speak, ina stages bado ina speak. Ikikamilika unaweza ukaona kwamba inakupa group. Oh my lord. Namba 10 tutafeli. Unajua kwa nini namba 10 tutafeli? Tumeandika hapa group 20. How? Ilikuwa ni moja. Aha. Sasa utaingia kwenye interface namba 10. Sawa eh? Ngoja niandike no logs kwanza isinisumbue. No logs console. Nataka niondoe hizo console, hizo logs za speaking huku. Utaingia kwenye interface namba VLAN 10. Utasema do show running VLAN section section VLAN 10. VLAN 10. Hey, I'm not VLAN 10, okay. Do show running. Kisha show running. Umeona hii VLAN 10 hapa, itafute. VLAN 10 Tulikosea kitu hapa, tumeipa group hii hapa. Kwa hiyo tutasema no hichi hapa, tutasema no huyu hapa. Ushafanya hivyo, ndo shida ya kucopy. Ukiona copy copy wewe unakumbuka kwa kweli. Tutarudisha moja sasa hapa. Ukishaweka moja inaamka. Do right. Hey, the address already in group 20. Wacha basi. Sasa ilikuwa moja. Default yake ilikuwa moja, eh? Yaani kilichotokea ni kwamba kwa sababu ya kucopy sikubadilisha hizi. Kwa hapo ilitakiwa iwe moja. Do right. Then unaweza kusema sasa do show running section. Sasa section naomba nivute hichi hapa chote. VLAN 10 hii hapa interface VLAN 10. Sasa hivi ina nini? Hii hapa iko okay. So tunaweza kusema logging console, nizirudishe zile login. Alafu niseme do show standby status brief. Sasa hivi na speak, ngoja nimalize kuongea. Lakini unaweza ukaona kwamba hawa wengine kuacha wengine wako unknown na nini, hawa wengine hawa unaweza ukaona huyu ni standby, lakini anaonyesha active ni nani, si ndio? Na visual yake ni ipi? Umeona eh? Kwa hiyo na kama ni active inaonyesha kwamba iko local au iko wapi. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza kusema hivi do show IP interface brief exclude unassigned. Unaweza ukaona huyu hapa VLAN 100, sawa? Standby wake kwa huku amekuwa kama standby, lakini active ni yule mwenzake wa kule 130, switch number 1. Umeona? Huyu wa 50 yeye huku yeye ni standby pia, lakini active wake ni ngapi? Switch namba 2. Huyu namba 40 yeye hapa ni active. Kwa nini yeye ni active? Angalia script ya namba 40 kwenye hii switch, utagundua tumeweka preemption hii hapa. Hii switch namba 2 tumeweka preemption, ndio maana huku anaonekana yuko active alafu anasema local. Standby ni nani? Standby ni mwenzake yule huyo hapa. So this is how inafanya kazi. Lakini a good presentation tutakuja kuiona wakati tunafanya practical sasa. Hapa imeshakuwa active standby iko okay. Isikupe shida kufikiria. Tutakuja tutasoma by the way. Ukisema show utaona state ni standby sijui nini. So this is how HRB doing inavyofanyiwa kazi. I know hapa inaweza kuwa kuna maswali mengi kwa sababu ni new concept, but don't worry. We will prepare a video for only HRB, we will prepare a video only for Ether channel, prepare a video only for nini? For what? Only for VTP. So by now tumeshamaliza kuconfigure inter-VLAN. Mwenye hiyo nani? Mwenye hiyo sauti.
Okay.
By now tumesha configure inter-VLAN. Sasa basi nikaribishe maswali machache ambayo tunaweza tukaya discuss hapa nao. Hata kama ni huku tu uliza tu, alafu tutapeana concept. Ili kama naam.
Engineer, Emrudishe kwenye ile nani? Ile Excel.
Kwenye Excel.
Excel. Kwenye kila VLAN kwenye switch ya kwanza unaweka IP address yake na VLAN ile ile kwenye switch ya pili unaweka IP address yake, si ndio?
Eh.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo inabaki constant ni ile gateway.
Constant, exactly, constant. Tutumie hilo neno ambao ni HRB, HRP sasa.
Okay.
Kwa badala ya kwa mfano switch 1 ingetumia dot moja, Switch 2 ikatumia dot mbili, maana yake wale user switch 2 tungesema labda watumie dot mbili, wa switch 1 watumie dot moja, si ndio? Mfano. Sasa switch 2 ikianguka, hawa hapa hawainuki, wale wa user hawatainuka. Kwa hiyo tukishatumia hii constant, tuitumie hilo neno rahisi hivyo, tutumia constant, maana yake hata huyu akianguka, huyu anainuka. Tutakuja kuona baadaye. Hii ikianguka anapitia kwa huyu. Tutaona baadaye.
Okay, sawa.
Okay. Asante sana kwa swali. Mwingine nakaribisha maswali. Nitashare hii, nitashare hii, nitashare. Nitashare, lakini kama itakuwa inakukera kufanya fanya hivi, unaona inavyofanya? Utakuja tu hapa, utabonyeza hapa kwenye hii 120, utakuja view, utaondoa freezing, uta unfreeze hapa. Mimi nime freeze, una uwezo wa kufreeze point. Kwa hiyo unaweza ukashangaa huko hakusogei, lakini nasogea pembeni. Unaona? Ukiona inakusumbua, nimeona inakuwa ndefu. Kwa hiyo ukiona inakusumbua we ngoa tu freezing. Ila nitashare hii document. Mwingine yote mwenye swali? Haya. Haya, kama hamna maswali, well and good. Kwa kulingana na uzito wa concept zinavyoenda, naweza nikasema kwamba tuishie hapa kwa leo. Hii ngoma tukienda, au kama mna nguvu tuendelee. Natamani naona kama naweza nikawa nimewafanya mkawa watulivu kwa sababu nimeleta concept mpya mpya nyingi. Sijui kama ni mpya, naamini kuna watu wawezekana wanazifahamu, lakini naamini kwa wengi unakuta ni mpya mpya. Kama mnaweza tunaendelea na DHCP. Kama mnaona tu pause, tutaendelea next week. Nadhani kesho kutwa sikukuu. Ijumaa.
Kesho Ijumaa.
Kesho Ijumaa watu wanaanza kuwaza Idi Jumamosi hapo.
Ah, okay. Kwa mpaka Jumatatu.
Yeah, ila nasikia. So nafunga. For the case of this discussion tutaendelea Jumatatu. Asante.